Assalamu alaikum, hello everybody. Jina langu ni Halima Tajiri na chaneli yangu inaitwa Tajiri's Kitchen. Na leo nitawaandalia mapishi ya lemon cake, yani keki ya limau. Na hivi ndio keki yetu itakavyokuwa inafanana. Hii ndio keki yetu itakayofanana. Iko nyororo sana, eh? Very moist, eh? So nitawatengezea keki hii leo. Na keki hii natumai mtaipenda kwa sababu ni rahisi kutengeza, eh? Ni rahisi kutengeza, haina haja utumie mashini yoyote. So please, ikiwa utapenda channel yangu, naomba usubscribe channel yangu, ulike, comment and also share to your friends. Okay, karibuni jikoni. So hivi ndio vifaa tutakavyotumia katika hii keki yetu lemon cake. Ni unga ngano vikombe 2, yogurt kikombe kimoja, mafuta ya uto kikombe kimoja, sukari kikombe kimoja, mayai 4 na ngozi ya limau na baking powder kijiko kimoja cha chai na chumvi robo kijiko. So kwanza tutaanza kugrate limau yetu ili tupate ngozi ya limau. So wakati unatoa ngozi pia uwe makini usifike ndani ukatoa hii ngozi nyeupe ile ya ndani. Tunataka tu hii ya juu peke yake. Unaona? So tumemaliza kutoa ngozi yetu. Sasa hii bakuli tutamimina hii ngozi hapa na unga ngano, alafu baking powder. So utaweka kijiko hichi kimoja. Kama huna kijiko hichi cha measurement spoon utatumia hiki, yote ni sawa. Na pia chumvi hivyo hivyo kidogo tu. Okay. Then tuna mix hizi vizuri. Mchanganyiko wetu uchanganyike yani. Alafu tunaweka kando. So katika bakuli hii tutapiga mayai yote 4. Okay, so mayai tuna kidogo tunayakoroga hivi yani, na hii mchapo kidogo tu, sio sana. Alafu tunaweka sukari, tunaweka na mafuta na yogurt. Nakoroga huu mchanganyiko vizuri. Tunachanganya vizuri hadi uchanganyikane kabisa vizuri sana kabla tujaweka unga wetu. Kwa sasa umekuwa sawa. Sasa tutamimina unga. Tutamimina unga tukichanganya tena. Okay. Sasa nitabadilisha, nitaacha kuchanganya na hii, nitatumia hii ndio mchanganyiko uchanganyikane vizuri mpaka ndani nipate. So nitachanganya na hii pole pole mpaka uwe smooth, mpaka hii mavumbo mavumbo yote yatoke katika huu mchanganyiko. Okay, naona sasa mchanganyiko wetu umechanganyikana vizuri. Unaona vile uko smooth. Sasa niko na pani yangu hapa, nimeipaka mafuta na unga, lakini unaweza tumia pani yote kama hauna pani kama hii. Na hii pani yangu ni inchi 9. So nitamimina polepole vizuri.
Oh. Mchanganyiko wetu umeingia wote vizuri. Sasa hapa hakikisha kuna hizi vimachomacho hivi, vinaitwa bubbles. Sasa hakikisha hizi vimachomacho zimepotea, zisituharibie keki yetu hizi vimachomacho hizi vibubbles hivi. So ipige hivi, vimachomacho viondoke. Alafu sasa keki yetu tunaenda kuibake for 35 to 40 minutes. So yangu nitaibake 35 Celsius. Alafu nimewasha oven yangu dakika 10 zilizopita. So tutakuja kuiangalia tena baada ya dakika 35. Kama itakuwa iko sawa tutaitoa, kama itakuwa bado tutaongeza dakika 5 ziwe 40. Okay, tutarudi kuiangalia. So natoa keki yetu 35 minutes imekuwa tayari. Acha tuangalie kama iko sawa ama bado tuiregeshe. Naona toothpick inatoka clean. Kwa hivyo keki yetu iko sawa kabisa. Kwa hivyo tutaacha ipoe, alafu turudi tui decorate na limau tena. Kwa hivyo tuache ipoe, turudi tena baadaye. So keki yetu imepoa, sasa tuitoe kwenye pan. Wow. Na vile ndani iko haijashika juu nilipaka mafuta na unga. Sasa tunaweka kando hapa hivi, halafu ili limau letu tunalikata limau letu ili tutengeze hiyo cream yake. So nitaweka limau kiwango hichi, nitoe hizi makonde, alafu icing sugar. Hii ni icing sugar. Niko maji nitaongeza tena. Tunaichanganya vizuri. Naona sasa imekuwa smooth vizuri na uzito wake ni mzuri, si nzito sana na pia si nyembamba sana. Ukiona bado iko nyembamba unaongeza hiyo icing sugar. Ukiona iko nzito unaongeza limau. Sasa hii ndio flavor ya keki yetu, ndio maana tukutumia flavor nyingine yoyote, ili ni hii hii limau. So tunaipaka juu. Juu vizuri. Hii ndio decoration yetu ya limau. Unazidi kupata taste ya limau ukiweka hii, lakini sio lazima. Kama upendi kuweka kwa juu ni sawa, lakini ukiweka kwa juu hivi unapata zaidi hiyo taste ya limau. Weka hii vizuri, naendelea hadi namaliza. Keki yetu vile iko inapendeza. Sasa utaacha ili limau ikauke, lakini kwa sasa wacha tuikate tuone ndani keki yetu iko vipi. So tunaikata kuiangalia, bismillah, kuiangalia ndani inakaaje. Naona ndani iko vizuri, inapendeza.
Iko laini vizuri. Iko laini vizuri sana. Okay, asanteni sana. Bye.